Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatilizie jema, na ufuatilizie jema kwa kuondosha baya. Wema ule utalifuta lile baya. Kwa maana gani? Endapo mtu leo hii amekuchukiza, amekufanyia ubaya, basi mcha Mungu ambaye ana athari ya saumu, mcha Mungu ambaye ana malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hawezi akalipa ubaya kwa ubaya, bali wacha Mungu mara nyingi ulipa ubaya kwa wema. Mcha Mungu ukimfanyia ubaya, yeye atakulipa wema, na ni rahisi sana kusamehe. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba ucha Mungu ndiyo chombo pekee ambacho kinachoweza kujenga maadili mema katika jamii, akawataka watu kwamba wamuogope Mwenyezi Mungu popote walipo katika shughuli zao. Ukiwa ofisini, katika ofisi yako muogope Mwenyezi Mungu. Ukiwa mfanyabiashara, katika biashara yako muogope Mwenyezi Mungu. Ukiwa dereva, katika udereva wako muogope Mwenyezi Mungu, ili muradi kwamba katika kila jambo ambalo wewe unalifanyia kazi au katika kila ofisi ambayo unafanyia kazi, lazima umtangulize Mwenyezi Mungu mbele ili kufanya ufanisi utendaji wako. Kwa hiyo akamwambia kwamba ondosha jema, ondosha baya kwa kufanya jema. Sasa hili wengi miongoni mwetu hatuwezi. Mtu yule akafanywa ubaya na ukalipa ubaya, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kuamsha fitna na chuki katika jamii ile. Lakini lau kama ungesamehe, lau kama ungelipa mema, basi ule ubaya uliofanywa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeuondosha kwa wema ambao wewe umemfanyia mtu yule. Lakini Mwenyezi Mungu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaambia masahaba hawa, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia nzuri. Sasa leo hii ukiona jamii watu wake ni watu wavuta bangi, ni watu wa dhulumaji, ni watu ambao hawaheshimiani, ni watu wa riba, ni watu ambao wanaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue jamii hiyo ina tatizo kubwa la uchamungu. Jamii hiyo ina tatizo kubwa la uchamungu, watu wake sio wachamungu. Lakini wallahi wa billahi, lau kama watu wangekuwa wachamungu kama vile Mwenyezi Mungu alivyotutaka tufunge saumu ya Ramadhani, kisha funga hii ituachie uchamungu, basi wallahi jamii au dunia ingekuwa ina utulivu. Ushahidi, tumia akili yako wewe mwenyewe. Leo hii ulikuwa